Tunafurahi kuwa nasi katika tukio hili muhimu. Leo hii ni siku ya kihistoria kwetu African Islamic Academy na kwenu hali kadhalika, kwa sababu sisi tunawakilisha nyie katika kuzindua diploma ya ualimu ya mtandaoni inayolenga katika kuhamasisha elimu, kuelimisha na kusaidia jamii na hali kadhalika kukuza teknolojia. Historia ya African Islamic Academy. Historia fupi ya African Academy ilianza mradi huu kama wazo dogo, wazo ambalo lilishirikisha waanzilishi kadhaa, lakini kwa ushirikiano pamoja, juhudi na maono, leo hii tunasherehekea hatua hii muhimu. Dira ya akademia yetu African Islamic Academy ni iliyo lango, platform, jukwaa la kielektroniki katika kufundisha Uislamu na lugha ya Kiarabu miongoni mwa wazungumzaji wa lugha za Kiafrika, na huko Afrika Mashariki tunasema lugha ya Kiswahili. African Islamic Academy ni akademia ya kidini inayojitolea katika kufundisha elimu muhimu inayohitajika na kila Muislamu kwa mujibu wa Qur'an na Sunna katika nyanja za imani, tauhidi, adabu, akhlaki, fiqh, sira na lugha ya Kiarabu kwa njia rahisi ya kuvutia inayofaa kwa wale wasiokuwa wataalamu wa dini ambao ni watu wageni kabisa. Na ndio maana mara nyingi katika kuingia katika African Islamic Academy hakushurutishwi elimu yako uliyokuwa nayo. Tulianza mwezi Machi mwaka jana, tukianza na programu ya misingi ya dini na lugha ya Kiarabu. Leo hii tunazindua diploma ya ualimu. Lengo letu ni kuleta mabadiliko chanya katika sekta ya elimu ya kidini kwa wale ambao hawakupata fursa kuingia vyuo na katika madrasa zetu za kawaida, na ambao leo hii kwa programu hii ya uzinduzi wa diploma ya ualimu, wale ambao hawajapata fursa ya kusoma kozi ya walimu ili hali wao ni walimu aidha wa madrasa au wanafundisha Islamic knowledge mashuleni. Baada hapo tunatarajia kuona matokeo ya kipekee ambayo kama walengwa kufahamu dini yao vizuri na walimu kupata ujuzi mbalimbali wa kufundisha na kuboresha elimu yao wenyewe binafsi, ya wanafunzi wao na maisha kwa ujumla, kwa sababu huenda baada hapo wakapata ajira au kujiajiri. Napenda kutumia fursa hii kutoa shukrani maalum kwa wafuatao kwa nafasi zao za kufanya akademia iwe hapa ilipo. Kwanza kabisa mashehe wetu wote wa akademia, na alhamdulillah tunao baadhi yao hapa ambao wamefanya kazi kubwa kujitolea ya kuisimamisha akademia hapa ilipo. Washirika wetu, na kwa ujumla washirika wetu, mshirika mkuu kabisa ambaye ni Hayat Ulama Muslimin fi Tanzania, mshauri mkuu wa akademia, na ndiye alitufanya tufanye uzinduzi huu leo hii, na wengine washirika wetu hawa An-Nahl Trust, Tampro, Tamsia, Brainfield Foundation, Baraka Open School na Al-Baraka Foundation, idara ya madrasa, Huda Foundation, ambao kwa hakika tumepata mengi kutoka kwao. Na shukrani za kipekee kabisa ni kwa ndugu zetu wa TV Iman ambao haipiti siku mtaona matangazo yetu yakitembea katika TV yao. Mafanikio yetu yako vipi? African Islamic Academy ni akademia ambayo mafunzo yake ya kielektroniki yalianza mwaka jana mwezi Machi. Bila shaka tulipoanza ilikuwa jambo la kusikitisha, kwa maana ya kwamba hatukuwa na watu washiriki wengi. Ilikuwa tumepeana malengo ya siku ya wiki ya kwanza tupate washiriki 100 ambao watajiunga katika akademia. Ilikuwa ni vichekesho ambao siwezi kusema hapa, lakini ilikuwa ni pata shika kuwakamata watu kuingia katika akademia. Leo hii wakati huu ambao tunazindua diploma hii ya ualimu, tuna washiriki wapatao 37,000 alhamdulillah. Wanafunzi waliopata shahada baada ya kufanya mitihani yao wanafikia wanafunzi 27,671 kwa takwimu ya wiki mbili zilizopita. Hii ni takwimu ya wiki mbili zilizopita. Kwa takwimu leo hii itakuwa idadi imeongezeka, kwa sababu wastani wa kila wiki watu ambao wanajiunga na akademia ni kati ya 200 250. Sasa tunatarajia kwamba watakuwa ni zaidi ya hapo. Waliokamilisha usajili ambao tunasema kwamba 37 leo hii ni zaidi ya 37. Wale walioshiriki mitihani ni 35,924, lakini waliopata shahada ni 27, wamepungua kutoka hapo. Haya ni mafanikio ambayo tumefikia mpaka sasa hivi. Faida zingine za mradi huu wa African Islamic Academy ni kwamba washiriki wote ambao wanamaliza diploma msingi ya dini na lugha ya Kiarabu na baada ya kupata vyeti ambavyo vimeidhinishwa na Chuo Kikuu cha Ibn Kathir cha Marekani, vyeti vyetu vinakuwa accredited, vinaidhinishwa na kuthibitishwa na Chuo Kikuu cha Ibn Kathir cha Marekani. Wanaweza kupata hao waliopata vyeti, wanaweza kupata wasaa wa kusoma masomo yao shahada ya kwanza baada ya kuthibitishwa kwamba wana vyeti vingine vya elimu ya sekondari au thanawi. Na juzi matokeo yametoka, waliofanya mitihani katika 27, 19 wa Tanzania wamepata nafasi hiyo kujiunga na shahada ya kwanza ya chuo kikuu cha Ibn Kathir, ambao tunasema ni asilimia takriban 70 ya Watanzania. Tunataka kuwa na ushirikiano na kila mmoja wenu aliyekuwa hapa leo hii katika kufanikisha mradi wetu huu, kwa sababu huu ni mradi wetu pamoja na sisi ni wawakilishi wenu. Washiriki wa diploma hiyo wanatoka katika nchi zifuatazo. Bila shaka Tanzania inaongoza kwa kuwa na asilimia takriban tunaweza kusema 65, alafu inafuatiwa na Kenya kwa karibu ikiwa na asilimia 30 na 30, alafu asilimia 5 ni washiriki wa nchi mbalimbali ikiwemo Uganda, Burundi, DRC, Rwanda, nchi za Gulf baadhi yao ikiwemo Oman, Emirates, Qatar na baadhi ya nchi za Ulaya na Marekani. Kuna watu ambao wanasoma vile vile. Wakati tunazindua diploma hii ya ualimu, tunataja changamoto kadhaa ambazo zinatukabili na suluhisho lake litakuja inshallah. Moja ya changamoto kubwa, nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba walimu wa madrasa mazingira yao ni magumu. Mazingira ambayo mtu kumwambia asome elimu mtandaoni ni tabu nyingine hiyo. Kwanza atapambana na bando, atapambana na network, atapambana na kuwa na vifaa vya kisasa vya kuweza kufikia hayo. Simu kama ni kompyuta, laptop mpakato au nyinginezo. Hizi ni matatizo, changamoto ambayo mwalimu wa madrasa ambaye ndiye mlengwa kuu anapambana na changamoto hizi kabla ya kuingia katika kusoma mtandaoni. Sehemu ya suluhisho ambayo tunafikiria sasa hivi, na alhamdulillah tumewakabili baadhi ya washirika wetu na kuna uwezekano wa kufanikiwa. Mipango iliyopo ni kuwezesha baadhi ya madrasa zenye walimu au vituo vikuu vinafundisha madrasa kuwepo na wifi ambazo zinaungwa na walimu watakaa pale pamoja, watasoma kwa pamoja na watashiriki katika assignment za mitandaoni. Sasa tunatarajia kuunganisha baadhi za vituo wifi, alafu tupate washirika. Taasisi moja hapo katika washirika wetu amejitolea kusaidia vituo viwili kama vituo vya mfano. Baada ya vituo viwili vya mfano tutajifunza nini cha kufanya zaidi, twende katika vituo vingine, tuwafuate watu wengine katika hilo. Tunapozindua rasmi mradi wetu huu wa diploma ya walimu, naomba tuungane kwa pamoja katika kuhakikisha mafanikio yake. Bila shaka washauri wetu wakuu wapo haya na washirika wetu wengine wapo. Asante sana kwa ushiriki wenu, tunataraji tuone mabadiliko makubwa kwa kushirikiana nanyi. Mgeni rasmi pamoja na hadhira yetu, haya ndiyo maelezo ya akademia kwa ufupi, na leo hii tupo tena katika uzinduzi wa diploma hii mpya ya ualimu, ikiwa lengo walimu wanaofundisha madrasa na wale ambao hawakupata fursa ya kusomea ualimu. Asanteni kwa kusikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.